Tarehe 6 this month at around 11:05 a.m. tulipata report kutoka Tunyai Police Post ikiwa mwananchi mmoja ameenda kuripoti ya kuwa ndugu yake alikuwa naenda, ndugu yake ambaye ni mwanafunzi alikuwa naenda shule Meru School. Akaeleza ndugu yake akiwa njiani akienda shule akakuwa kidnapped. Hiyo ndio ile habari alipigia ndugu yake akamweleza. So sisi tuliweza kutoka tukaenda tukapatana na ripoti, akatueleza vile kijana amemweleza. Tukaweza kuanza investigation ya kutafuta yeye mahali yako. Wakati tulijaribu kuangalia, sababu mtoto alienda, hii mtoto alienda shule Meru School akiwa na simu, alikuwa na simu akitoka nyumbani. Tuliweza kulocate ile namba alikuwa anampigia, akawa anapigia ile alipigia naye ndugu yake. Tukaona hii namba iko area ya Ngubu area. Tuliweza kuenda huko tukiwa na officers kutoka DCI Tharaka Nithi hapa, kutoka DCI Marimanti, kutoka DCI Ngubu, na tuliomba usaidizi sababu ya technology, tuliomba usaidizi kutoka our regional Eastern. Tulipata team kutoka regional Eastern ambaye, na tena tulipata officers wa kutusaidia kutoka DCI headquarters ambaye walitusaidia maneno ya technology na intelligence, ambaye wanajua kuangalia hii mambo ya gadget. Kwa hivyo tuliswing into action, tukaenda Meru, tukaenda Ngubu, sorry, tukaenda Ngubu kujaribu kutafuta huyu mtoto. Simu yake hii mtoto alikuwa kila saa ni kusima tu, anawakisha kidogo, anapigia relatives akimwambia the kidnappers wale wamekidnap yeye wanaitisha pesa ya 20,000. So alikuwa anataka pesa itumwe 20,000 kwa namba yake ndio aweze kuachiliwa. Tukaendelea Ngubu kutafuta yeye. Ile manamba walikuwa naenda wanapigia ile relatives yao, tunapata, tunawauliza, wanatuelekeza. Wakati tulifuata namba ya hii kijana, tulipata kijana vile alitoka nyumbani alienda Ngubu. Kufika Ngubu akawacha bag ya shule kwa duka fulani, ndio akakuja Chuka Equity Bank. Alikuja Chuka Equity Bank sababu hii mtoto anakuwa sponsored na Wings to Fly Equity. Kwa hivyo alikuwa anakujia shopping pamoja na pocket money ndio aelekee shule. Wakati alichukua hapa kutoka Equity hapa Chuka saa 10 na akaelekea. So kitu ya saa 11:30, saa 12 alikuwa area Ngubu. Hapo ndio aliweza sasa kusima simu yake na akaleta the allegation ya kuwa amekuwa kidnapped. Tumetafuta yeye kutoka hiyo wakati hiyo Wednesday tarehe 6 mpaka leo. Kabla leo jana tuliweza kujaribu yeye sababu simu anasima akiwachilia. Anasima akifungua tu ni kuongelesha relative kidogo anawacha. Lakini tukijaribu kulocate tunaona tu ina roam within the town. Hakuwa mbali na roam, ana roam roam tu within the town. So ile kitu tulifanya jana tukasema wacha tumtumie 1,000 ndio tuone hii pesa ataweza fanyia nini. Tukatumia ndugu yake 1,000 na ndugu yake akamtumania kwa namba yake ambaye namba alikuwa anajua. Kidogo tukaona hiyo kijana ametransfer hiyo pesa 1,000, akatransfer ikaenda kwa M-Shwari. Ndio tukaona tukaanza kuwa na wasiwasi kidogo, hii mtoto kweli amekuwa kidnapped? Sababu hii pesa ametumiwa, kidnappers hawajachukua, imekuwa transferred, imeenda kwa M-Shwari. Tumetafuta, tukaendelea kutafuta mpaka this morning tukatuma tena 500. Wakati tena 500 alitumiwa, akatransfer the same 500 ikaenda tena kwa M-Shwari. Tukaona hapa kama iko mchezo kidogo, maybe mtoto anataka kukataa shule.
Kufikia kitu karibu saa 4, huyu mtoto akaenda one of the M-Pesa ambaye iko Nkubu Town, akaenda aka withdraw 1400. Wakati ali withdraw hii pesa, hiyo ndio kitu imetusaidia sababu tuliweza kujua ni M-Pesa gani ame withdraw, ndio tuka zero in area hiyo. Wakati tuli zero in area hiyo, ndio tukiwa tume zero in sisi wote, sababu tulikuwa officers wengi. Kwa bahati mzuri tukapata kijana akiwa karibu Budget supermarket in Nkubu. Wakati tulipata yeye, tuliweza kuenda naye kwa ofisi Nkubu, tukamuongelesha. Wakati tumeongea naye, tukamuuliza hii muda yote amekuwa wapi, atupeleke mahali amekuwa. Akatuambia wacha atueleze mambo ya ukweli. Yeye mwenyewe akatueleza mambo ya ukweli, akatuambia yeye hakukuwa amekuwa kidnapped. Yeye ni mafikirio alifikiria ya kuwa aki allege the allegation ya kuwa amekuwa kidnapped, relatives yake watatuma pesa kwake. Na tukamuuliza swali ya kuwa ulikuwa naitisha 20,000 kwa nini? Akasema hii 20,000 alijua maybe relatives hawataweza kuafford, lakini iko pesa kidogo watatuma. Na hii pesa kijana ile kitu alifanya ku fake the allegation ya kuwa ama kudanganya ya kuwa amekuwa kidnapped. Yeye anasema marafiki zake wale wanatembea naye, wale wanasoma naye, wakiwa nyumbani anaona wanavaa nguo mzuri, nguo ya mavazi ya vijana, lakini sababu familia yao ya kijana iko chini sana, akaona waja fake apate pesa ndio akitoka shule aje anunue mavazi avae kama watoto wengine. Kwa hivyo kijana alikuwa anadanganya mambo ya kusema amekuwa kidnapped. Kijana yeye tu alitaka pesa ya kuenda kununua mavazi. Tumeongea naye na tukamwambia hii mtoto, tukamuuliza kama ako tayari kurudi shule, akatuambia ako tayari kurudi shule. Sisi tumesema kutoka hapa tunapeleka yeye mpaka Meru School, hatumruhusu kwenda nyumbani sababu hii ni mtoto ya shule. Number 2, tumeongelesha principal ya Meru School na wakakubali wamngoje. Tumerequest kijana afanyiwe counseling sababu ile mawazo alikuwa naye ya kutaka kupata pesa, hiyo inamuelekeza kwa njia mbaya. So tunataka kijana tupeleke mpaka Meru School afanyiwe counseling na aendelee na shule na wengine. Namba 2, tu ile kitu tumeona tukasema sababu hii mtoto ile kitu amefanya kudanganya ni mavazi anataka. Sisi hapa tumesema watu ya DCI hapa, hii team vile unaona hapa wote, tutachanga, tutanunulia hii mtoto tu jeans ile anataka, ile t-shirt ama ile wood vijana wanavaa, sababu mavazi ndio imefanya yeye kutaka kudanganya ndio apate pesa kwa udanganyifu. So tumesema akileta report form wakati anafunga shule, alete report form tuione hapa, tutanunulia hiyo vitu yote ndio aende kuvaa kama watoto ya wengine. Hiyo ndio tumeongea naye na tumekubaliana namna hiyo. Ile kitu ningeomba hii message iende kwa watoto wengine. Tafadhali watoto, hapana danganya wazazi, hapana danganya relatives, hapana danganya guardians ya kuwa umekuwa kidnap makusudi upate pesa ya kutumia kwa mavazi. Masomo itawaelekeza ya kuwa mtapata pesa. Mkisoma mzuri mtapata kazi mzuri, na ndio hiyo mtakuja kununua ile nguo unataka. Kwa hivyo ningeonya kwa watoto wengine wale wako na mafikirio kama hiyo ya kudanganya wazazi, wajue serikali iko na mkono mrefu, tutatafuta hao na hatutakubali hiyo maneno, na hatutaki wazazi kudanganywa. Kitu ningeomba tena wazazi, wakipata watoto wanadanganya namna hiyo, watupase habari kitambo haraka, ndio tuweze kuangalia kweli ni kidnapping kweli watoto wamekuwa kidnapped ama ni allegation tu njia ya kuwa wanataka pesa. Hiyo ndio ningeomba wazazi naye wawe wanaangalia. Kitu ingine tena na wazazi ningeomba, wakati watoto wako nyumbani holiday, tujaribu sana kujua watoto mwenendo yao iko namna gani.
Sababu sasa kama huyu wetu wa leo wa Meru School, hii mtoto ni vile ametembea na wengine, iko kaliba ametembea naye anaona mavazi yao ni mzuri kushinda ile yake. Na ningeomba tena iwe watoto, maisha ni yake peke, ni ya mtoto peke yake. Si maisha si ya uangalie ya mwingine, ni ya individual, ya kuwa wewe mwenyewe unataka kusoma, si ati kuangalia mwenzako amevaa namna gani ndio unataka kuvaa namna hiyo. Sababu bahati yako si bahati ya huyu mwingine. Kwa hivyo ningeacha watoto wote wawache hiyo mambo ya kudanganya wazazi. Mtoto bado ako under age. Sababu ukiangalia hata vile amesema, hatuwezi kusema tustaki na giving false information. Hii ni mtoto kidogo ambaye anahitaji counseling na anahitaji kuelekezwa vile inatakikana. Hii sababu hii ni akili tu kidogo mtoto amefikiria na kufikiria mambo ya mavazi. Kwa hivyo hatupeleki mtoto kotini, hapana. Tunapeleka hii mtoto kwa shule aendelee kusoma, tutaongea na mwalimu afanyiwe counseling ndio aendelee kama wengine.